Tuendelee na mafunzo yetu ya programming in C, na leo tuangalie kitu kinaitwa variable. Variable tunasema variable is a name for an area in memory. Is a name for an area for the memory. Maanake ni nini? Tunaposema variable mara nyingi ni ile ni tunatengeneza sehemu ambayo yenyewe itakuwa na nafasi ya kupokea kitu fulani. Kwa mfano tunaposema variable, labda unataka uingize jina kwenye program, yani accept jina. Maana kutakuwa na variable ambayo declare ambayo itapokea jina. Sawa? Kwa mfano, na mara nyingi unapokuwa una declare variable ni lazima uambatanishe na data type. Kwa mfano, labda mimi niseme ni declare variable niite name. Maana hii name ni variable ambayo ina data type ya integer. Sasa kwa kawaida hapo tutaachana na tuseme name, labda tuseme tuite character kwa mfano hapa. Tuseme character kwa mfano. Maana character itapokea jina, lakini hilo jina lenye herufi moja. Labda tuite jina la huyo mtu, labda tuite labda ni tumuite K au tumuite P au tumuite Z. Kwa hiyo maana yake yenyewe kwa unapokuwa declare variable lazima uhusishe na data type. Kwa mfano labda tuseme to declare variable tuite integer, na hiyo variable name tuite, kwa hiyo variable name tuite neno test labda kwa mfano. Maana hii yenyewe ita accept labda test score, mwanafunzi amefanya test, zile alama zake utazi accept kwa kutumia hii variable, na tumesema hapo ni integer. Kwa kifupi hiyo ndio variable. Nataka kuelewa vizuri tena unaweza kuanza kupitia ile video ya C++ kwenye kipengele cha variable. Vile vile labda tuende labda variable tuna declare labda integer, tuseme integer my, tuseme my value, my score, tuseme my score. Sasa kwa nini tumeweka hivi? Ipo hivi. Kawaida unapo declare variable huruhusiwi kuweka space kati ya neno na neno. Sawa? Maana yake hapo haitakuletea majibu sahihi. Sasa ili kama kuna maneno mengi unataka uyaunganisha, aidha uyabananishe kama nilivyobananisha hivi, au uweke underscore kama mimi nilivyoweka. Kwa maana unaweza kuunganisha neno maana liseme kama neno moja. Kwenye variable haturuhusiwi kutenganisha neno na neno. Sawa. Kwa mfano hapo tumedeclare, kwa hiyo hapo tumedeclare hii my score maana kama nini? Variable vile vile. Kwa hiyo ni namna jinsi gani ku declare nini? Variable. Vile vile kuna kitu tunakiita assignment. Labda tumedeclare hii hapa my variable, tukaideclare tukasema tuseme my score. Sawa? Hapa tu assign 80. Maana yake ni nini? Hapa tutakuwa tumeassign 80 to my score. Maana hii variable imebeba 80. Sawa? Vile vile tukadeclare tukaisema labda ile test yenyewe sasa ile test labda ibebe 90. Maana yake hapo tumeassign 90 kwenye test. Kwa nini hapa mwanzoni hatujaweka data type? Kwa sababu tusha declare mwanzoni hapa. Kwa hiyo kama ingekuwa labda hatuja declare hapa tunge declare na data type, tungesema hapa integer. Si ndio? Sasa hapa tunaja ku declare mara mbili kwa sababu tayari ishakuwa declared mwanzoni. Sawa. Kwa kifupi ndio namna gani ya ku declare variable pamoja na ku assign variable nani value katika nini hizo variable. Kwa mfano hapo tukiendelea hapo sasa tuseme labda tuende to display output kwa mfano. Sasa kwenye ku display output tunafanyaje? Kwenye ku display output tutasema labda tuseme hapa printf. Sasa printf yenyewe ndio no display output, labda tuseme hapa results. Tuseme result. Maana hichi kitaonekana kwenye nini? Kwenye kule nani? Tuseme result n. Sasa kwa nini unaweza kujiuliza, hebu nitatoa maelezo mwishoni kwenye hii kwa nini nimeweka slash n hapo. Twende hapo tuseme printf, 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 printf. Sawa? Tutaweka hii semicolon, hii quotation, alafu taangalia sasa hii. Kumbuka hizi data type za huku juu ni nini? Ni integer. Kwa kuwa ni integer tutaweka percentage d, manake not tunaweka percentage d kwenye hii printf ndani. Maana printf d inakaa badala ya integer Na f badala ya float na nyinginezo nyingi utazisoma. Baada ya hapo tutataka to display test. Tutasema hapa test, alafu tutaweka tuta display test, tutapiga semicolon, alafu tutasema tena print if, tutasema zote ni integer, tutasema percentage d, alafu tutaweka koma, tutasema my score. Baada hapo tuta terminate. Kwa ukishaweka hapa, hii tuweke line tofauti tofauti, tutaweka wapi? Tutaweka right slash left slash n left slash n. Sawa. Kwa baada hapo tu compile tuone. Kwa baada kwa tumecompile, utaona hapa error 0 warning 0. Kwa maana program yetu imefanyaje? Imerun 0. Kwa hiyo tuirun tuione. Je, italeta result zipi? Utaona imeleta result ikatoa 90 na 80 kama tulivyofanya. Test ilikuwa na 90, my score ilikuwa na 80. Kwa kiwango fulani utaona kuna tofauti fulani kati ya C++ na C. Kwa hiyo kwenye C make hapa ndio hivyo. Kwa manake hii percentage d manake itakwenda kubeba, itachukua value ya hiki kitu, afu baadaye test manake hii test manake hili jibu la hapa ita call reference kwenye test ambayo test iko huko kama unavyoona hapa. Kwa d manake d inasema for integer, ikiwa float utaweka f na hizo nyingine nyingine zikiwa kila moja na aina zake. Baadaye nitakuja kuzileta vizuri kwenye nitaliandaa somo lingine ambalo litaonyesha hizi integer nasema badala d c float na nini na nini. Kwa hizo data type zote. Kwa kifupi hapa kwa upande wa variable nitakuwa nimeeleweka na namna gani zinatoa result. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana. Pia share hizi video zetu na pia endelea kufuatilia masomo yanayofuata. Asante sana.